Lengo kuu la kuja katika shule hii hapa shule ya wasioona Bwigiri ni kuwaleta hawa watoto wenye uoni hafifu kwa ajili ya kuja kuanza elimu ya msingi, kwa sababu kutokana na hali walionayo ya uoni hafifu, jamii au familia iliwachukulia kama watoto ambao hawana haki ya kusoma. Hawa watoto niliwagundua baada ya kufanya ubainishaji tukishirikiana na jiji la Dodoma. Tukawa tumewapata hawa watoto na tuliwaahidi kuwasaidia, na kweli Mungu alivyo mkubwa, tumeweza kufanya jinsi ambavyo tuliwaahidi na kuwaleta hapa shuleni, shule ya wasioona. Na kabla ya kuwaleta hapa, niliweza kwenda kuonana na askofu wa kanisa la Anglican. Ana moyo wake, ana moyo upendo. Pale pale akawa ametoa kibali cha wale watoto kuja kusoma katika shule hii hapa Bwigiri. Na namshukuru Mungu wameweza kupokelewa na siku ya leo wamebaki hapa shuleni, wataendelea na masomo yao ya msingi. Nitoe ushauri kwa wazazi, hasa wazazi ambao wamezaa watoto wenye ulemavu. Mtoto akiwa na itilafu tangu akiwa mdogo, mpeleke hospitali akafanyiwe vipimo vizuri au vipimo zaidi, kwa sababu nimeona katika ubainishaji mzazi unamuuliza umeshapeleka mtoto hospitali, anakuambia sijawahi. Kwa hilo ni tatizo. Tatizo ambalo lingeweza kutibika akiwa mdogo inakuwa kubwa baadaye, inakuja kuwa ndio ulemavu wa maisha. Kwa hiyo niwaombe wazazi ambao mnazaa watoto wenye ulemavu tangu wakiwa wadogo, mwapeleke hospitali, pia wakishapata matibabu muandikishe shule, wana haki ya kusoma.
Macho yake yalikuwa yani kama kafunika funika hivi
Yaani hakuweza Aha,
kuona vizuri. Akaja hivyo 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 hivyo, mara akawekea mkono hivi
Wakati wa jua kali.
Wa jua kali. Alafu alikuja tu kipindi kishakuwa mkubwa mkubwa, ndo hata mpaka sasa hivi anawekea wekea mkono mara kwa mara. Alafu alikuja kuumwa tatizo la sikio, baadaye kuumwa masikio, baadaye akaja kuumwa kwenye mkono, mkono kapata kama jipu hivyo hivyo, ukuliaji wake ndio hivyo hivyo.
Uliwahi kumpeleka hospitali yoyote ya macho? Mimi naitwa Mwalimu Chimulika Godfrey, ni mwalimu ninayefundisha watoto wasioona. Kitaalamu natakiwa nimpime mtoto, natakiwa kuwa hatua 6 kutoka pale alipo. Yaani kutoka pale alipo natakiwa niwe hatua 6. Lakini nilivyoona niko hatua 6 hawawezi, nikaanza kusogea. Ninavyosogea ninatafuta uoni wake uko hapi katika hali ya kawaida ya yeye kuona kutokana na tatizo alionalo. Sasa nikagundua kwamba yeye anaona kwa karibu sana, kitaalamu wanasema counting finger. Mfano kama nilivyoona kwa huyu Jennifer, kitaalamu tunaita ni counting finger 3 meters. Kwa hiyo niligundua hicho kitu. Kwa hiyo kitaalamu huwa tunafanya hivyo ili kuweza kufanya pre-screening yenye uhakika ambayo ukimpelekea daktari anaifanyia kazi vizuri ili kufanya intervention of the problem. Tunaishukuru sana serikali inatupa haya mafunzo kwa sisi walimu wa elimu maalum. Mfano mimi mwenyewe niliwahi kwenda course ya wiki 3 CCBRT Dar es Salaam nikifadhiliwa na shirika la Light for the World ambalo makao yake makuu yako nchini Ubelgiji. Kwa hiyo nina elimu ya kutosha namna ya kubaini mtoto mwenye tatizo la uoni na uoni hafifu.
Wito wako kwa walimu sasa ambao wanafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum?
Tuseme kwanza tuzidi kumshukuru Mungu Kwamba hiki ndicho alichotupa tukifanye, na hawa ni wenzetu na wanahitaji msaada wetu. Ni wito wangu kwao kwamba tuendelee kufanya kazi kwa hekima, busara na unyenyekevu, kwa sababu tunachokifanya hatufanyii wanadamu, bali tunamfanyia Mungu.